Na hii leo ni shughuli kwa upande wa klabu ya Simba ambapo wanashuka dimbani kuvaana na Tabora United, moja ya mechi ambayo kwa upande wao pia wanaitazama kwa jicho lingine zaidi. Hii yote ni kuendelea kumaliza vizuri kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari ninacho kikosi hapa ambacho kinatarajia kuanza moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo baadaye, na tayari nimekiona hapa kikosi ambacho kinatarajia kuanza moja kwa moja na kile ambacho anakitazama Mwalimu Juma Mgunda, na hatimaye tayari ameandaa jeshi ambalo linakwenda kupambana hapo baadaye. Sasa kabla sijakwenda kukutajia hapa kikosi kikubwa, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicha Rito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kinatarajia kuanza moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo baadaye. Mchezo utaanza majira ya saa 12 na dakika 15. Kwenye upande wa golini moja kwa moja yupo nikienda kutazama hapa kwenye upande wa golini yupo golikipa Ali Salim. Kwa upande wa Mwalimu Juma Mgunda ameona pia afanye mabadiliko kwenye eneo la ulinzi kulingana na kile ambacho anakitizama kuelekea kwenye mchezo wa hapo baadaye. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni moja ya beki ambaye kwa sasa ni kama hivi hali ya kujiamini imeongezeka kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho, hivyo moja kwa moja yupo kikosini. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Kwa upande wa Mohamed Hussein tunafahamu kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi kulingana na kile ambacho mara zote tunasema kwamba ni beki ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wake. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo Hussein Kaz. Kwa upande wa Hussein Kaz, kijana huyu kwa upande wa Mwalimu Juma Mgunda ni kama hivi anamrejesha sasa ile hali ya kujiamini ndani ya kikosi. Lakini pia Chefondo Malone moja kwa moja naye pia atakwenda kusimama kwenye eneo hilo la ulinzi. Ya maana kwamba kwa upande wa kikosi ndivyo ambavyo mambo yatakavyokuwa. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la kiungo, nikiachana na eneo la ulinzi, Sadio Kanoute anarejea kunako kikosi ambapo tunafahamu mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa alianzia bench, lakini pia kwenye mchezo huu muhimu moja kwa moja yupo kwenye kikosi. Lakini pia Fabrice Luamba Ngoma naye yupo ndani ya kikosi kama kawaida. Tunafahamu ubora wa Fabrice Luamba Ngoma kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Saido Ntibazonkiza moja kwa moja yupo kwenye eneo la juu, yani kiungo mshambuliaji. Kwa upande wa Saido Ntibazonkiza tunafahamu kwamba ni moja ya mchezaji ambaye mara zote amekuwa anaonyesha kile ambacho alichonacho, lakini pia huenda kwa msimu ambao unafuata asiwepo ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la winga ya pembeni kulia yupo Edwin Balua. Kwa sasa Edwin Balua ni kama hivi tayari ameanza kuingia ndani ya kikosi kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha mara zote ndani ya kikosi hicho. Ni moja ya winga ambaye tunasema kwamba ile hali ya kujiamini anaendelea kuionyesha, na kwa upande wa Mwalimu Juma Mgunda anaendelea kumwamini ndani ya kikosi. Lakini pia Willy Essomba Onana naye moja kwa moja kwenye eneo la winga ya pembeni kushoto. Tunafahamu kwa kile ambacho amekuwa anakitoka upande wa Willy Essomba Onana, huenda pia wana Simba hawajaweza kupata kile ambacho walikuwa wanakihitaji kwa upande wake, lakini bado kwa upande wa Mwalimu Juma Mgunda anampa nafasi. Lakini pia Freddy Kouablan funga funga, kwa mujibu wa afisa habari ndani ya kikosi hicho Ahmed Ali, ambavyo anamuita Freddy Michael Kouablan, moja kwa moja yupo ndani ya kikosi kama kawaida. Ya maana kwamba mambo yatakuwa hivyo, na hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba dhidi ya Tabora. Kwa upande wako una maoni gani juu ya kikosi hiki? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.